Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia na usubscribe Baraka1 TV. Hiyo ndio nafasi pekee ambayo itakufanya wewe uweze kuwa unapata hizi taarifa kila siku. Wazalendo wazidi kuchachamaa, wazalendo waendeleza kufanya meeting kote Kivu ya Kaskazini ili kuweza kuimarisha vikosi vyao na kufanya kwamba waweze kumstopisha adui ambaye ni Corneille Nangaa, Alliance Fleuve Congo, RDF na UPDF. Maana hawa ndio maadui wakubwa wa Kongo. Sasa kikosi kikubwa cha wazalendo ambao wanaanza sasa hivi kupata mambo kutoka serikalini bwana, ikiwemo mishahara na vifaa vya kazi. Wamekuwa na wao pia wa kuanza kufanya meeting, kukutana na wananchi na kuwapea wananchi baadhi ya ideas ambazo wako nazo ili kuweza kutetea nchi. Maana Corneille Nangaa adui yuko nakuja na kokote ambako yuko nafika, yuko naingiza sura mpya na mawazo mapya kwa akili ya wananchi na kuwadanganya wananchi kwamba unaona nchi haiendi vizuri, nchi iko vibaya, kuna ubaguzi, kuna hiki na hiki, kwa hiyo sisi tunakuja ili kuweza kukomboa nchi. Sasa ile iko nafanya wananchi kuanza kukata tamaa na kuichukia serikali yao na kuona kwamba Corneille Nangaa ndiye mtu mwenye ndiye mwenye mawazo mazuri na ndiye mtetezi. Kisha wanasahau kwamba Corneille Nangaa alikuwa kiongozi wa CENI, tume huru ya uchaguzi, na wao ndio watu waliofanya upuuzi mkubwa wa mwaka 2018 wakati wanafanya ule uchaguzi na kumtangaza Felix Tshisekedi kuwa rais wa nchi hii. Wabunge wengi ambao waliingia kipindi kile ni wao waliwatengeneza, hawakuchaguliwa na wananchi. Unaona, yeye Nangaa ndio alikuwa anawatangaza, hawakuchaguliwa na wananchi. Walifanya vitu vya ajabu ajabu sana, kuiba pesa za umma, kula pesa za umma, ni yeye Corneille Nangaa. Lakini leo yuko unakuja anaanza kudanganya watu kwamba yeye ndio ataleta amani, yeye ndio ataleta usawa, kwa hiyo watu waweze kumkubali wajiunge naye. Na vijana wa Kongo ni ovyo kabisa. Vijana wako wanakubali, wanajiunga na Corneille Nangaa, wanaingia ndani ya jeshi la Corneille Nangaa ili kuweza kuipindua serikali. Sasa ile imeweza kuwapa funzo, somo wazalendo, na wao sasa wanaanza kutumia mbinu zile zile ambako wazalendo wanafika pia wanawakusanya raia, wanawapa mawazo mapya raia, wanawaambia jinsi hali iko, jinsi adui yuko anakuja, na hivyo wanawataka pia raia waweze kuungana na wazalendo kwa ajili ya kumlinda rais wa nchi Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, pamoja na kulinda ardhi ya mababu zao, na pamoja pia kutetea familia zao, maana adui anakuja yeye hana familia pale. Unaona, adui anatoka mbali na anakuja yeye ataua, ataiba, atabaka. Sasa endapo vijana watashindwa kuungana kwa pamoja ili waweze kumpiga adui, basi matatizo yatakuja kuwa mengi na hivyo kusababisha nchi kuweza kuangukia mikononi mwa adui. Kwa hiyo mambo yamekuwa yanaenda sawa na wananchi wako wanajitokeza zaidi, vijana mpaka wasichana wanajitokeza na kukubali kwamba wataungana pamoja na wazalendo ili kutengeneza nguvu ya pamoja ya kuweza kumshinda adui ambaye yuko anakuja kwa kasi na kutaka kuichukua serikali ya DRC. Kuna kitu kimoja hapa ambacho nataka niweze kukiweka sawa. Kuna hii program ambayo inaitwa RAD. RAD ni mpangilio wa serikali ambao umeweza kuwakubali wazalendo kuwa kama jeshi la akiba ambayo inaitwa RAD, manake Reserve Armee de Defense. Jeshi la akiba la ulinzi. Sasa huu mpango unasimamiwa na mratibu mkuu ambaye ni Padiri Huyu ni Meja Jenerali wa FARDC na kwa level ya kitaifa. Na huu mpango ndio unawasimamia, ambao utakwenda kuwasimamia wazalendo kwa kuwapa silaha na kwa kuwalipa fedha zao na kila kitu ambacho wanastahili kupata watakipata kupitia RAD. Sasa RAD kidogo kuna kasintofahamu hapo, maana makundi ni mengi ambayo yanamiliki silaha, na katika haya makundi kuna baadhi ya makundi ambayo yako na collaboration moja kwa moja na Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa pamoja na RDF ya Rwanda na UPDF. Na katika huu mpango wa RAD ndio utakuwa unafanya kwamba wakati FARDC wako kwenye mapambano na aidha wanashindwa kuendeleza vita, inabidi wanajeshi wa RAD ndio waweze kuchukuliwa waende kusaidia kule FARDC. Sasa unakuta RAD wale baadhi ya makundi mengine ambayo yanaungana mkono na Corneille Nangaa, itakuja kuwa ngumu pia kuweza kufanya kazi zao vizuri, maana watabakia bado wanakula rushwa na watakuwa wanafanya kazi kwa upande wa adui. Sasa inatakiwa kuweza kuangalia RAD kwa makini sana. No. RAD iweze kuchunguzwa kwa makini, sio kila kikundi ambacho kinasema kwamba kitaingia ndani ya RAD ndio kiweze kuingizwa na kupewa silaha. Hapana, makundi mengine yako yanamsapoti kabisa kwa asilimia kubwa Corneille Nangaa, na hivyo itakuja kuleta shida huko mbeleni. Msisahau tu kwamba Alliance Fleuve Congo ni muungano wa makundi zaidi ya 15 ya kijeshi na makundi 10 ya kisiasa. Unaona? Kwa hiyo ni platform kubwa, haiko ya kitoto. Sasa piga hesabu zaidi ya makundi 15 ambayo yanamiliki silaha ndani ya Kongo. Unaona? Utakuta yapo mengi sana. Sasa haya yote yako ndani ya huo mpango wa RAD ambao wataingizwa katika jeshi ili waweze kuwa wanasaidiana na FARDC kuweza kupigana na adui. Lakini kwa idea iko nzuri, maana wanajeshi wote ambao watakuwa ndani ya RAD watakuwa na haki sawa kama wanajeshi wa FARDC kwa mishahara na yale matunzo, yani kila kitu ambacho FARDC wao wanakipata na pia RAD watakipata. Na unaposema RAD moja kwa moja unawagusia wazalendo. Ndio hicho kikosi cha wazalendo cha akiba ambacho kitakuwa kinafanya kazi ya ziada ya kuweza kuisegondea FARDC pale ambako FARDC wanashindwa ama wanayumba yumba, wao wanaingia pale na kuweza kusawazisha na kuweza kusaidia kuweka mambo yakae sawa. Kwa hiyo ndo hali ambayo iko inaendelea sasa hivi maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Wazalendo hawakai chini, na wao pia wanatumia mbinu zile zile za adui za kuweza kuhamasisha raia waweze kujiunga kwa ajili ya kuweza kutetea taifa, maana taifa hili halitakuja kutetewa na mtu mwingine, ni wazalendo wao wenyewe, wananchi wao wenyewe ndio watakaotetea nchi yao. Tofauti na hapo, hali itakuwa ni mbaya, na hivyo adui atapenyeza na kuweza kuchukua maeneo, na adui akichukua maeneo, watakao hangaika sana ni wale wale watoto pale maeneo, ikiwemo wake zao, familia zao, baba zao na ndugu zao wote kiujumla. Na ndio hivyo ambavyo wazalendo wanawahitaji watu sana, zaidi vijana. Acheni kwenda kuungana na mhalifu Corneille Nangaa, bali unganeni na wazalendo, kaheni na wazalendo, maana hao ndio watetezi wakubwa wa taifa. Unaona, leo hii hapa Yakutumba yuko vizuri maeneo ya Kivu ya Kusini, Yakutumba anazidi kuonyesha uwezo na uadilifu mkubwa ndani ya serikali ya Felix. Unaona, na ameweza kupewa mission naye pia ya kwenda na sensibiliser watu, kwenda na hamasisha watu, na hivi alitoka Baraka yuko Mboko na kwenda na hamasisha watu kuwafasiria watu radi ni nini, na pia kuwa na uzalendo, kuweza kuipenda jeshi lao, kuipenda nchi yao na kujiunga pia ndani ya majeshi ili kuweza kuipa nguvu jeshi la taifa pamoja na mpango wa RAD, kwa sababu bila hivyo ina maana nchi itaangukia mikononi mwa adui. Mbinu zile zile ndizo pia ziko zinatumika ili kuweza kuhamasisha wananchi. Maana raia kama haumwambii, kama haumuonyeshi hali jinsi iko inaenda, hakuelewi. Unatakiwa uweze kumhamasisha raia, kumuonyesha jinsi mazingira yalivyo na unafanya nini, atapata nini. Unaona, ukimuonyesha haya yote anaelewa kwamba kumbe inabidi niungane na huku ili kuweza kuisaidia nchi. Unaona? Sasa kama utaacha raia hivyo, kisha watu wanaendelea kula maisha, kuiba mali za umma, kula fedha. Nasikia Francois Rubota alikuwa waziri wa maendeleo vijijini ambaye walikuwa na kesi yeye na mwenzake Nicolas Kazadi za kula pesa za kutengeneza maji, za kuweka mataa barabarani. Nasikia naye pia ameweza kutolewa kwanza nje kwa dhamana. Unaona? Sasa hali kama hizi zilikuwa zinaendelea, watu wanakula fedha afu wanaachiwa, zinakuwa zinavunja moyo. Unaona? Sasa hatujui sheria yetu, serikali yetu iko inafanya vitu gani? Watu wanakula fedha, fedha zinapotea. Sasa okay, kama wewe hii pesa au kukula ilienda wapi? Just simple maswali kuna maswali fulani tu ambayo ni simple. Ulipewa fedha utengeneze hiki na hiki, sawa, hiki hakijaisha, na wewe unasema fedha hakukula, zilienda wapi? Tunafuatilia na mwisho wa siku itaonekana fedha wapi zimeenda. Lakini haya yote ndio serikali yetu haiko inafanya, na ndio hiyo ambayo iko inakatisha watu tamaa. Unaona, watu wanaona hawezi kujiunga kwa serikali, maana ni serikali ambayo inaongozwa na watu wa ovyo ovyo, bora wajiunge na waasi. Lakini pia kujiunga na waasi sio kitu kizuri, ni kitu kibaya, ni kuyumbisha usalama pia wa nchi. Na ndio maana wazalendo wako wanahamasisha wananchi waweze kuungana na serikali ili kuweza kumpiga adui. Hebu tutizame hii hapa, kisha baadaye tutakutana tena wakati mwingine. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga.
Qui ont été officialisés par l'ordonnance de Monsieur le Président, qui appelait tous les jeunes de défense.
Tuliweza kuvutiwa sana na ile hali ambayo rais wa nchi mwenyewe aliweza kuzungumza na kusema kwamba anawahitaji vijana waweze kutetea nchi yao.
C'est pour cela que moi-même, je me suis dit que je dois être prêt à défendre aussi mon pays.
Ndio maana mimi mwenyewe pia nikaweza kuona kwamba ni jambo la muhimu na kuweza kuingia ili kuweza kuungana kwa ajili ya kuweza kutetea taifa.
C'est pour cela que je suis là pour suivre les entraînements, parce que aussi, moi aussi, je suis capable aussi à m'intégrer et servir aussi mon pays, défendre également mon pays.
Ndiyo, mimi mwenyewe nina uwezo huo na najisikia pia ni sawa kwa sababu nina uwezo wa kuweza kutetea nchi yangu nikiwa kama vile ni mwanafunzi. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu na kama unavyoona hapa tupo kwenye mazoezi ya kuweza kuungana ili kuweza kutetea taifa.
Dans la vie, je suis étudiant et je suis étudiant
Hilo ni jambo ambalo liko na lazima tulisimamie kama vile vijana wazalendo kuweza kutetea taifa letu, maana hatuna lingine taifa isipokuwa ni hili tu, na ndio kazi kubwa ambayo tuko tunafanya wote kwa pamoja kuweza kupambana kwa ajili ya kutetea nchi yetu.
je suis au sein de l'université. Je suis à deuxième année de licence à l'université. L'appel que je dois laisser, je dois donner à tous les jeunes, c'est d'être prêt à servir son pays, à être des bons patriotes pour servir leur propre patrie, parce que ça, leurs efforts, on peut tout perdre, on peut perdre même tout le pays.
Yaani hapo hivyo bila kuweza kufanya hivyo inakuwa sio jambo sahihi, maana sisi ni vijana na sisi ni wazalendo ambao tumejitolea kwa ajili ya kupambania nchi, na tusipofanya hivyo ina maana tutapoteza kila kitu.
Et c'est pour cela que nous devons nous unir et savoir des tactiques de combat, c'est que nous soyons des résistants pour des ennemis qui veulent nous envahir, des ennemis qui veulent contre notre patrie.
Tutapoteza kila kitu kwa sababu nchi yenyewe ndio hii, na adui jinsi anavyozidi kuja kwa nguvu, inatubidi tusimame kwa pamoja, tupambane ili kuweza kutetea nchi, maana bila hivyo tutapoteza kila kitu.
Bon, ce que je peux dire que des groupes là qui se disent Wazalendo, qui tracassent la population, c'est ceux-là qui n'ont pas suivi la formation.
Na kitu kingine ambayo naweza kuzungumzia kwa wale vijana wazalendo ambao wanafikiria kwamba uzalendo ni ile tu kuwa na kujiita mzalendo, sio swala la kusema kwamba unaweza kuanza kuwanyanyasa raia, kunyang'anya mali ya raia, kupiga watu bila makosa.
Ils se réveillent tout juste chez eux et sans avoir même des tactiques de combat, ils vont passer que être
Hapana, uzalendo ni ile namna ya mtu kuweza kukaa kwa ajili ya utetezi wa taifa lake, na sio jinsi wanavyofanya wengine wazalendo wanakuwa na tabia mbovu mbovu.
peut-être patriote, être Mzalendo, ça veut dire tracasser la population et faire tout ce qu'ils veulent. Ils doivent comprendre que ce n'est pas ça être patriote.
Nafikiri hilo sio jambo nzuri. Jambo nzuri la mzalendo ni kutetea taifa na kusimama kwa ajili ya kupambania maslahi ya nchi yake.
Être patriote, c'est travailler en l'intérêt de votre patrie.
Ya kuweza kusimama kwa kutetea raia na sio namna ya kuanza tena kuinyanyasa ile raia ambayo tuko tunaipambania.
Et donc, nous devons nous unir et voir comment servir la population, pas plutôt des tracasser.
Makubaliano ya kusitisha mapambano ambayo yalifanyika Jumamosi na Jumapili, lakini hiyo hiyo Jumapili M23 wakaenda kuchukua vijiji Nyamilima, Nyashasha na Kakoma.
Qui vient d'être signé à Luanda, mais qui devait commencer à minuit du dimanche, non, du samedi au dimanche, mais le dimanche, le même dimanche, le M23 est allé jusqu'à prendre Nyamilima, Ishasha et Nyakakoma.
Sasa tunajiuliza hii ni namna gani ya kuweza kukubaliana ili kuweza kuachisha vita? Donc kwa maana hiyo hakuna kuacha vita.
Donc il n'y a pas cessez-le-feu. Hein?
Ya, ina maana hakuna kuacha mapambano, ni lazima mapambano yaendelee.
Il n'y a pas cessez-le-feu. La réponse est très calme. Pas cessez-le-feu.
Kama unavyoona kwamba adui anazidi kusonga mbele, sasa unafikiri kwamba tutamwacha adui asonge mbele?
L'attitude, vous comprenez déjà quand l'ennemi est en train de progresser, et nous allons le constater en train de progresser.
Na kuhakikishia kwamba lazima tutampiga, lazima tutapambana na adui, ni lazima tumpige adui, maana hatuwezi mwacha asonge mbele.
Rassurez-vous que nous allons les conquérir et tous les territoires qu'il a déjà récupérés dans un laps de temps sera remis entre les mains de la population.
Tutampiga adui na sehemu zote ambazo tayari alikuwa amesha kuchukua lazima tutazirudisha mikononi mwetu.
Suffisamment, c'est la République.
Ni serikali, basi serikali inakosa uwezo.
Une république va manquer de moyens.
Serikali ina uwezo bwana.